Sikilizeni, usiku huu hatuwezi kukaa kimya. Ni kama hii maiti ilifanyiwa kitendo kibaya, ndio maana imerudi ili kulipiza kisasi, na itafanya juhudi zote mpaka alipize kisasi. Na mimi siwezi kukubali kuchukua jukumu lenye sikulifanya. Sasa ni bora huyu mtu mwenye alifanya hiki kitendo ajitokeze.
Huu ndio usiku wa mwisho wa hii maiti kukaa hapa duniani.
Na ni lazima roho yake ipate haki, na lazima mmoja wenu aseme ukweli.
Ama tutateseka hapa ndani.
Duli, kwani kile ulimfanyia Joy?
Bro, sema ukweli. Unajua Joy alikuwa ni mpenzi wangu. Ulifanya nini? Sema ukweli. Unajua Joy alikuwa mpenzi wangu. Joy jana aliniambia uligombana naye. Ulifanya nini?
Mimi hapana lolote Joy. Sio na hasira zako hapo ndio nipushpushe.
Mimi najua ni wewe.
Sio mimi.
Ni wewe.
Sio mimi.
Sema ukweli.
Sawa, si unataka kujua yote yaliyotokea?
Ndio.
Mpaka kafikia hapa.
Ndio.
Sawa, kaeni chini tafadhali tu.
Eleza hapa hapa. Kwani chochote cha kueleza nini?
Mimi najua uko kwa motion ya hasira sasa hivi. Naomba tu tuketi nikueleze bro.
Mimi siwezi keti chini. Siwezi keti chini.
Oh, mbona mimi sielewi? Duli, kwa nini kimetokea?
Nitakuelezea bro mpaka yalotokea hapa.
Wewe ndio umemuua, eleza.
Nitaelezea sawa.
Ulifanyia nini sasa?
Nitakuelezea sawa.
Ona sasa umefanya nini?
Elezea, hebu elezea, elezea. Elezea.
Nitaelezea, lakini sote pressure kama tumeshikisha chini.
Hakuna.
Hakuna kivipi?
Hakuna.
Ni unielewe.
Hakuna. Hakuna, wewe ndio umemuua. Hakuna.
Nitaelezea mpaka nafikia hapa yote. Naomba tuketi chini.
Elezea basi.
Ongea, ni nini wewe?
Joy ni mwanamke ambaye nilimpenda katika maisha yangu. Na nilifanya juhudi zote ili niwe naye. Lakini muda mwingi alikuwa na navigator. Roho yangu kwa niuma mpaka nikahisi dunia nitenga mimi. Finance nje kapi roho yangu. Nikabidi nichukue maamuzi yote niliyofanya.
Ulichukua maamuzi gani kwa dada yangu?
Ongea haraka.
Ulichukua maamuzi gani kwa dada yangu?
Ongea haraka.
Unajua kama angechagua wewe ingekuwa mwisho wangu. Nilishindwa kujizuia.
Ukamfanya nini?
Nikaanza kumfuatilia nyuma kimya kimya. Nikamwambia kwamba nyinyi mna mpango mbaya na yeye, mnataka kumtilia sumu.
Mbona sasa ukamdanganya na hakupendi? Ah.
Nikabidi nimchukue Joy. Nikaenda naye mpaka kwa Luffy. Nilipofika kwa Luffy, nikamwacha Joy nje. Nilimwacha nje Joy, nikaja nikamchukua Luffy nikamwambia nina jirembo hapo nje, naomba geto. Lakini Luffy hakujua kama ni Joy. Luffy akaniachia geto, mimi nikaingia naye ndani.
Niambie unimfanya chenye napenda fikiria.
Wili pia unajua. Sikutarajia hili.
Mimi aliniambia yoje na msichana ushaona. Lakini mimi sikujua msichana ni nani wala sijui kilichotokea, maana mimi niliondoka na rudi nyumbani sikukuta mtu. Na mlango pia ilikuwa haujafungwa. Mimi nilikuwa sijui chochote, ndio nikamwona maiti hapo.
Nyumbani kwako sikujua nani anaingia na nani anatoka.
Lakini mimi sikujua.
Ungeangalia.
Mimi nilikuwa siwezi mnyima nyumba ushaona. Lakini mimi nilitoka nikawachapa ndani. Nilivyorudi sikukuta mtu, nikampigia simu akasema shaondoka na mrembo wake. Ndio naona maiti hapa. Haya, mimi nilikuwa nitafanya
Asikia na vigeta.
Duli, kwa nini Duli? Duli, kwa nini ufanye dadangu hivyo Duli?
Asikia na vigeta.
Duli, kwa nini Duli? Duli, kwa nini ufanye dadangu hivyo Duli?
Asikia na vigeta. Mimi sikutaka tokea hapa, lakini hisia zangu zilikuwa juu nikashindwa kujizuia.
Mbona lakini?
Duli, Duli.
Nilishindwa kujizuia, hisia zangu zilikuwa juu. Show nikakaa nao, nikabidi nimbake.
Duli, yani Duli dadangu ulifanya hivyo Duli.
Duli.
Mimi nakwambia hicho chanzo mpaka sasa elezea. Moyo wangu wajisuta sasa. Najuta alofanyika.
Duli.
Ilibidi tu anitoke hivyo.
Duli, sikutarajia kama una roho mbaya kama hiyo Duli.
Alishindwa kunisikia.
Roho kinyama Duli.
Alafu baadaye yote nikamweka nyuma ya sofa. Nilipomweka nyuma ya sofa, Willy hakujua kilichotendeka, yeye akaja nyumbani kwake, sijui ndipo.
Hufai kuwa hapo, unafaa nikupeleke polisi.
Kwa polisi hawa huko.
Usiniambie kuwa Joy alikufa kifo cha kuteseka namna hii na ulihusika. Uliniaje mlaumu kwa kosa yangu. Lakini funga.
Nieleweni. Najua unafanya kosa. Na kosa si kosa, zaidi ya kurudia kosa.
Joy alikuwa na malengo mengi tu. Kwa nini Duli umfanyie hivyo?
Naomba msamaha, naomba radhi.
Kwa
Nitakushtaki mimi.
Utalipia Duli.
Duli, Joy ndo alikuwa dada yangu peke yake tu.
Basi naomba msamaha ndugu zangu.
Joy alikuwa na plans nyingi. Kwa nini umharibie? Lakini Duli, mapenzi yako kufanya kwako kamfanyia dadangu hivyo, kwa nini Duli? Kwa nini?
Utalipia nakwambia.
Lakini mzazi, sio mfanya. Dada yako mimi nilipenda, akashindwa kunielewa.
Hata kama mbona umfanyia hivyo? Umwagilia kimwili bila ridhaa yake, kwa nini Duli?
Sio suluhisho.
Nilibaka na ile kumbaka ili nitoe evidence, nikabidi nimuue na kumnyonga. Ningemwacha.
Tulieni, tulieni. Kwa vile tushatambua ukweli, lazima tuombe hii maiti msamaha, hasa wewe Duli uliofanya hichi kitendo.
Pole naomba unisamehe kwa Duli.
Ndugu zanguni, msiba wa marehemu kwa uhakika umenigusa kwa sababu alikuwa rafiki yangu kipenzi, na kama mnavyojua kwamba maji yakimwagika hayazoleki. So ningependa sote tuombeane msamaha na maisha endelee kuishi kama kawaida.
Ndugu zangu, familia ya Joy, Winnie, Mapenzi, Rehema, najua kuna hata mmoja wenu atakayenielewa kwa hili, najua hamna, lakini mimi ndugu yenu binadamu pia nakosea, na binadamu akosea pia wapaswa kuomba msamaha. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe tu amkosea, na kimomba msamaha tusamea. Mimi ni nani msinisamehe?
Mambo ni mawili, jela au kifo. Na kubaka ni miaka 30, na kuua unakaa milele.
Nini huruma. Hivi nilivyonyonda nyondo si nitaenda nikolewe huko jela mimi, nitakuwa bibi wa mtu.
Ulipokuwa unambaka Joy, ulikuwa umuonee huruma mwanzo wewe.
Joy ningemwomba angesema ni halali kwa Navigator, asingenipa mimi.
Angekupa.
Asingenipa.
Angekupa.
Kama mara kwanza nilipata kasema hizi nielewa.
Si ungekuja ukaniomba mimi nikakupa.
Acha pia mimi nikupa.
Mai, lakini mbona umeniacha?
Duli. Oya, mimi nilikuwa nampenda msichana vipi lakini? Siwezi jua, siwezi fahamu moyo wako unavyohisi. Najua machungu unayopitia. Zaidi ya mara nne unayopitia mimi.
Tozea jela.
Joy, tumejua chanzo cha kifo chako. Naomba unisamehe mimi na marafiki zangu pia. Waache waishi kwa amani. Harake.
Yes.
Naomba tulie.
You're the one I be waiting for. Don't leave me decide. Don't leave me decide. Ooh, ooh.